Ninaomba sasa nimkaribishe makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Flavian Kassala, ambaye ni askofu wa jimbo la Geita, ambaye atatoa salamu kwa niaba ya baraza na kisha atamkabidhi Askofu Godfrey Mwasekaga mwongozo wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgeni wetu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kiongozi wetu wa ibada ya leo, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mheshimiwa Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mheshimiwa Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na mwenyeji wetu na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa sana Mhashamu Askofu Godfrey Mwasekaga, askofu mpya ambaye pokea daraja leo na kufanywa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya, wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali na madhehebu, waheshimiwa maabate, waheshimiwa mapadri na mashemasi, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume, Mheshimiwa sana Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia Rais wa Jumuiya ya Mabunge Duniani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, wapendwa ndugu zangu waamini, wapendwa wageni wetu wote na watu wenye mapenzi mema. Jubilei Jimbo Kuu la Mbeya. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunatoa shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa matukio haya mawili ambayo tumeadhimisha leo. Kwanza, shukurani kubwa kwa zawadi ya Injili ambayo sasa imegeuka kuwa furaha yetu katika Jimbo Kuu la Mbeya miaka 125 iliyopita. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kutupatia askofu mpya, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya, ambaye tunampokea vile vile kama zawadi hiyo ya miaka 125 ya uinjilishaji. Tukimshukuru Mungu, tunawashukuru wamisionari ambao walitangulia kuleta mbegu ya Injili katika maeneo haya miaka 125 iliyopita, mbegu ambayo waliitunza vizuri na hatimaye tunafaidi sasa matunda yake. Tunashukuru vile vile juhudi zinazoendelea katika kuhakikisha kwamba mbegu hiyo ya imani inalindwa hai. Baraza linatoa shukurani na pongezi za pekee kwa Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Msaidizi Godfrey Mwasekaga, mapadri, mashemasi, watawa na waamini wote wa Jimbo la Mbeya, hali likiwapongeza kwa zawadi hiyo ya Injili, linaendelea kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu katika kulinda imani hiyo iendelee kuzaa matunda zaidi.
Kwa niaba ya baraza nitoe pia pongezi za pekee kwa askofu wetu mpya ambaye sasa anakuwa askofu msaidizi wa jimbo hili la Mbeya. Katika pongezi zetu tunaanza kwa kukaribisha katika baraza, wewe ukiwa ni nguvu mpya ambayo inaongezeka ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunaamini utendaji wako utatuongezea tena tija katika utendaji wetu, hali sisi tukikuahidi ushirikiano wetu. Baraza letu la maaskofu linaendeshwa na utaratibu ambao unatuweka katika ushirika wa urika, na utaratibu umewekwa katika vitendea kazi maalum. Nitakuomba Mhashamu Baba Askofu Msaidizi nikukabidhi sasa mwongozo wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambao utautumia katika kutekeleza majukumu yako kama askofu ndani ya baraza na ndani ya nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Pamoja na hilo, tunayo kila sababu ya kupongeza tena unapoanza majukumu yako mapya, na nikiwaalika sasa makadinali wetu, washa maaskofu wakuu, washa maaskofu na watendaji wengine wa Baraza la Maaskofu na wawakilishi wa taasisi za baraza kukupa mkono wa pongezi. Mkono huo ukutakia vile vile matashi mema na baraka ya Mungu unapoanza sasa kutekeleza majukumu yako. Kabla ya hilo, nitoe shukurani nikimalizia neno hili la baraza kwa wote ambao mmeshiriki, wanambeya wote, wale wote ambao mmeshiriki maandalizi haya ambayo yamefanikisha vema siku ya leo. Na kwa namna pekee nilikuwa nimekaa na watu hapo wananiambia nisisahau kuwashukuru waliotuandalia miavuli hii katika siku hizi ambazo ni za neema zaidi katika nchi yetu. Asanteni sana.
Tunaomba.